Ya siku zilizopita au sura ya kihistoria. Naomba nisikize vizuri na uandike notisi zako vizuri. Tunapojenga kanisa la Kristo lazima tuijue historia. Usiingie tu. Unaweza ukasema mchungaji ametulazimisha kuja kwenye sikukuu. Kumbe wewe ulitakiwa ujue kwa nini tunaadhimisha na kwa nini hatuadhimishi. Kwa hiyo sura ya kwanza ni sura ya kihistoria. Hapo tunaona kwamba sikukuu hizi huadhimishwa kwa ajili ya ukumbusho wa kile ambacho Mungu alifanya. Historia mara nyingi inazungumza kile kilichotokea. Juzi taifa letu limeadhimisha miaka 60 ya Muungano. Mimi na wewe hatukuwepo, tulioko hapo wote hatukuwepo wakati Tanganyika na Zanzibar zinaungana. Lakini tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 Tanganyika na Zanzibar ziliungana zikatengeneza nchi inayoitwa Tanzania. Kwa hiyo kila mwaka kuna kukumbuka hiyo siku, ni tukio la kihistoria. Ndiyo maana hakuna kazi zinazofanyika isipokuwa watu wenye majukumu maalum, lakini kwa ujumla inakuwa ni mapumziko kwenye taifa lote. Na kinacho ambacho kinanifurahisha pastor na watumishi wa Mungu wote kwamba kwenye siku hiyo, siku ya Muungano na siku ya uhuru wa Tanganyika, ndizo siku pekee ambazo rais wa nchi anaachilia wafungwa, anasamehe wafungwa. Hawezi akasamehe wafungwa siku ya Mei Mosi, hawezi akasamehe wafungwa siku ya wapendanao, hawezi akaachilia wafungwa siku ya mwaka mpya. Ni katika matukio ya taifa. Mungu anatutaka na sisi tunapoadhimisha sikukuu hizi tukumbuke kula alikotutoa. Wengine tumetolewa kwenye hali ambayo ni mbaya, tumetolewa kwenye hali ya kunywa dawa tangu tarehe 1 unamaliza tarehe 18 kila mwezi. Tena mbaya zaidi ni zile dawa za kienyeji ambazo unapewa dumu lita 5 nzima, hiyo ni dozi. Asubuhi kukicha tu saa 12 glasi 2, ikifika saa 4 glasi tokea. Akampa Musa amri kuu. Na sikukuu ya vibanda inaonyesha nini? Ni kuwakumbusha Waisraeli juu ya miaka walioishi katika makazi ya muda kule jangwani. Na Mungu anawakumbusha kwamba mlikuwa wageni na wapitaji. Sura ya pili ni sura ya kinabii. Tamalizia na sura hizo tu. Sura ya pili ni sura ya kinabii ya siku zijazo. Sikukuu hizi zinaonyesha kile ambacho Mungu alikuwa amepanga kufanya. Kwa mfano, Yesu alisulubiwa kwenye Pasaka, alifufuka kutoka kwa wafu siku ya malimbuko ambayo ni Pentekoste, si ndio? Na siku ya 50 baadaye kwenye hiyo Pentekoste alimwaga Roho wake kwa wanafunzi 120 waliokuwa wakingojea kwa hamu kubwa hapo Yerusalemu mjini. Matendo ya Mitume 1:8 natuambia hivyo. Kwa upande wa sikukuu ya vibanda ni katika nyakati za siku za mwisho au karibuni ambazo Mungu atazileta na kumleta Kristo mara ya pili kwa ajili ya kutawala. Lakini sura hii ya tatu ni sura ya kibinafsi. Hiyo ndio nataka nimalizie nayo. Maana nyingine sikukuu hizi ni kupata utimizo katika maisha yetu. Kwa mfano, lazima Kristo apokelewe kama mwana kondoo wetu wa Pasaka. Mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Kristo apokelewe kama mwana kondoo, kama vile mwana kondoo alivyochinjwa kule Misri akawa ni sababu ya kuwaokoa wana wa Israeli na mauti. Ndivyo tunapompokea Yesu Kristo inakuwa ni sababu ya sisi kuokolewa na ile mauti ya milele. Tuko pamoja? Hiyo ni Pasaka. Kila mtu unapompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unakuwa umejihakikishia uzima. Lakini katika